Hapa awali tulikuwa na adha kubwa sana, tulikuwa tunaomba maji kwenye nchi ya jirani, lakini sasa hivi tuna maji ya kutosha.
Kutokana na huu mradi wa maji, kwa kweli tumenufaika. Mara nyingi ama sehemu mingi huku Masaini maji yanakuwa ni ya shida, maji yanakuwa ya mbali, maji yanakuwa saa zingine si maji salama. Lakini huu mradi sasa tunafurahia kwa sababu ni maji safi na salama, yanafaa kwa matumizi ya binadamu bila kusababisha yale magonjwa kama yanayosababishwa na maji ya visima kwenye maeneo mengine. Hivyo tunashukuru kwa sababu wamama wamepata maji ya karibu na pia ni maji salama.
Mradi huu unahudumia wananchi wapatao 1000 na mifugo zaidi ya 2000 kutoka eneo hili la Olaika na maeneo ya pembezoni ambao wanakaa karibu na hapa. Niwahakikishie kabisa tutawapa mafunzo ya kutosha kama ambavyo tumefanya katika miradi mingine, na wataendesha huu mradi vizuri kabisa, na bei ambayo tutawapa hapa ni bei ambayo tayari inatumika Tanzania nzima.
Enda supa. Eminchiutuo ate inotoito enkare? Ketabaikiaki ntae tewueji pookin enkitongoji pookin? Mekure elakwa enkare. Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan katika sera ambazo anazitekeleza, mojawapo inayomgusa mama moja kwa moja ni kumtua mama ndoo kichwani, na ambayo sasa tunashuhudia kwa vitendo hapa kwamba ameleta hela zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa kijiji cha Olaika wanapata maji safi na salama wao na mifugo yao.
Hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo sasa hivi serikali ya awamu ya sita inafanya. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwashukuru kwa sababu huu mradi mmeusimamia. Nimefurahi kwenye taarifa umekamilika 100%. Sisi sio watu wa kwenda kuomba maji kwa jirani, sio wao ndio waje kuomba nini? Maji.